Wewe ni Chadema, wewe ni ACT, wewe ni CCM. Kama wewe ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania na tunataka maendeleo, mimi na wewe ni timu gani? Moja. Huyu lazima tufanye naye kazi. Sasa kama hivyo ndivyo, naomba mniletee Doto. Mniletee nani? Na mimi nakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wakikubali hawa tu, mioyo yao ikaondoka hapa imenyoka, imekunjuka, tuna kura za kushangaza. Wangapi wanakubaliana kwamba Doto atapata udiwani? Mungu anaiona hiyo mikono. Mungu anaiona hiyo mikono. Nachowaomba, mkitoka hapa mkatafute kura zangu mimi na za nani? Sasa wakija kutembea hapa msinune. CCM oye! CCM oye! Wake sasa hivi walikuwa wanataka mabango, sasa hivi ndio wamewakumbatia. Tanzania ni moja, si ndio ndugu zangu? Wapendwa rafiki zangu, nimezungumza hayo nikiamini kabisa kwamba mmenielewa. Nia yangu ni kuwasaidia vijana. Nitajitahidi vijana wa bodaboda tuwatafutie mikopo ya bei rahisi ya pikipiki zao. Hilo nawaelezea. Najua sasa hivi wanachukua mikopo pikipiki kwa watu wanahangaika sana kulipa madeni. Uongo kweli? Uongo kweli? Naomba niwaahidi. Nawaahidi mimi na timu yangu ya ujasiriamali tutazunguka jimbo hili zima, jimbo zima, kila kata, kuwafundisha vijana jinsi ya kujiajiri, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuanzisha biashara. CCM oye! Kwa sababu mimi nimefanya ujasiriamali toka sifuri mpaka hapa nilipo, ina maana ninajua nini ufanye wewe ili uweze kutoka. CCM oye! Vijana watacheza mpira, vijana wataimba, wenye vipaji wataimba. Nimeona rafiki yangu hapa amesokota nywele, nikazishika nywele zake, huyu anataka kufanana, anataka kuwa kama Diamond Platnumz bila shaka, si ndio? Kama kuna watu wanataka kuimba wataimba, lakini mwisho wa siku wote tufanye nini? Tutoboe. Wote wote lazima tutoboe. Nilisema lazima nitoboe mwaka 94 na kweli nikatoboa, sio? Kwa hiyo na nyinyi lazima mfanye nini? Mtoboe. Nitawahamasisha muweze kutoka. Iko siku hapa hapa duniani tunachama barabarani, kila mtu ana gari lake hapo, sio? Anaendesha yego ukingagigo nikinge nguru ya ngorongo mango, unaelewa? CCM oye! Hayo mambo yanawezekana chini ya uongozi wangu. Nitawafundisha mimi namna ya kutoka. Nitapata fursa mbalimbali nitawaletea. CCM oye! Labda mshindo wenyewe. CCM oye! Kwa hiyo vijana, naomba mniunge mkono. Tumeelewana? Wale vijana watakao kwenye vikundi, kaeni kwenye vikundi, tuwatafutie mikopo ya halmashauri. Fedha zipo, si ndio? Halmashauri inakopesha vijana 4% ya mapato yake. Hizo fedha zipo. Ukiletewa figisu figisu, mwambie mbunge wako. CCM oye!
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.